Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika mahari na ahkami zake. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu ta'jil al-mahr wa ta'jiluhu, kuhusu kuharakishwa kutolewa mahari au kucheleweshwa kwake. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, kuharakishwa mahari au kuchelewa kwake kuna thalathati anwa, kuna aina tatu kuu. Al-awwal, aina kwanza ni naqdan, unatoa cash na unazitoa zote kabisa, na haya ni mahari ambayo unayaleta na kuyatoa wakati unapofunga ndoa. Wakati unapofunga ndoa pale pale na mahari yanakuwa yapo tayari keshi kabisa. Wayushhidu alayhi ashuhud, na mashahidi yani wanashuhudia kuhusu hilo kabla kutengana na kufarikiana watu. Kama watatengana, basi katika kikao hicho basi hawatoshuhudia shuhud tena baadaye. Na athani, aina ya pili ya utoaji mahari wa aina hii ni ajil, ni hapo hapo yakatolewa mahari hapo hapo, lakini lam yanaqidu fil aqd, lakini ndoa haikufungwa bado. Umetanguliza kutoa mahari kabisa, lakini ndoa haijafungwa. Walam yadhrib lahu ajal, wala kupewa muda maalumu, ukawekwa muda maalum. Mwanamke atapata juu ya mkewe, juu ya mumewe, haya mahari atayapata matashat, anapotaka mwenyewe. Halafu baadaye watashuhudia mashahidi pindi atakapompa hayo mahari. Jambo la tatu, ajil, ni kucheleweshwa kwa mahari. Mahari hayakutolewa hapo hapo wala wakati wa ndoa. Kwa hivyo haya ni mahari ambayo yamecheleweshwa kutolewa, na yapo aina mbili mpaka tatu. Kuna mahari yamecheleweshwa kutolewa, lakini ila ajali musamma, mpaka muda maalum ukifika ndiyo yatolewe mahari kwa mujibu walivyokubaliana. Kwa hivyo mwanamke atakuwa na haki ya kupewa mahari muda uliowekwa, wala yajibu alayhi hatta hilla dhalika alajal, na hatolazimika mwanamme kutoa mahari mpaka muda huo waliokubaliana ufike. Kuna ajal ghairi musamma, kuna muda ambao haukutajwa muda maalumu, au baada miezi kadha au mwaka kadha. Kwa hivyo yahilu ala zawji, ni halali juu ya mwanamme idha mata, kama tafariki, au matat zawjatuhu, au akafariki mkewe, au talaqaha talaqan bainan, au akamwacha talaka ya moja kwa moja, au talakan raj'iyya, au akamwacha talaka ya kurejeana, wantahat al-idda, na idda ikamalizika, au tazawaja alaiha, au akamuoa, au kharajat anhu bitahrim, au katoka naye kwa sababu ya uharamu wote ule. Kwa hivyo atakuwa yahilu ala zawji, atakuwa ni halali juu ya mume atakafariki au mkewe. Hivyo ndugu zangu Waislamu, Ndio inavyokuwa. Wa idha tazawaja arrajulu imra'atan, na mwanamme atakapopumua mwanamke bisadaqi ajil, kwa mahari ya haraka haraka au mahari ya kucheleweshwa, falaha, basi mwanamke ana haki antamnaahu, kumzuia na kumkataza asimwingilie mpaka mahari yutiha alajil, mahari ya haraka walivyokubaliana ampe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mahari kama tulivyosema yako aina tatu: ya naqdan, ya kutoa pale pale wakati wa kufunga ndoa, na mahari ya ajil unatoa mapema kabisa kabla ndoa, na mahari ajil ya kucheleweshwa kwa muda maalumu au muda si maalum. Wallahu a'lamu ahkam.